Nichukue nafasi hii tena kuwakaribisheni masaa ya jioni katika mwendelezo wetu wa kujifunza masomo kutoka idara ya uwakili. Na masomo haya mazuri ambayo ni mfululizo mzuri tunaojifunza kutoka division katika kanisa letu ya idara ya uwakili katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima. Na leo ikiwa nimeenda siku ya tano, tukiwa na kichwa cha somo kizuri ambacho kinasema katika ukumbi wa sherehe. Katika ukumbi wa sherehe. Na tuombe sasa. Baba Mungu wa mbinguni, muda umefika tena kujifunza maandiko yako matakatifu. Muda umefika ambapo wana na binti zako tunahitaji kuisikia sauti yako. Ninachokuomba na kukusihi, ukawe pamoja nasi Mungu wa mbinguni, ukatutangulie, ukatuongoze kupitia jina takatifu la mwanao Yesu Kristo. Amina. Na katika kujifunza masomo haya ya uwakili siku hii ya leo kutoka katika jumba la sherehe, nyakati za sherehe zimekuwa za watu kushiriki pamoja. Nyakati hizi watu hushiriki chakula, nyakati hizi watu hushiriki vinywaji, nyakati hizi watu hujumuika kijamii. Nyakati hizi ni nyakati ambazo watu husherehekea pamoja kwa shangwe. Ndelemo, vifijo vinatawala nyakati za sherehe. Wakati wa sherehe inawezekana ukamkaribisha Kristo au ukamkaribisha Shetani. Ni wakati wa sherehe inaamua hatima ya maisha yako. Unapomkaribisha Kristo wakati wa sherehe, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 148 kinasema, sherehe anayotoa Yesu kwa mtu haitindikiwi na hali ya kuleta furaha. Kila thawabu mpya inaongeza uwezo wa yeye anayepokea kutambua na kufurahia mibaraka ya Bwana. Anatoa neema kwa ajili ya neema. Haiwezekani kutindikiwa. Ukikaa ndani yake, kupokea zawadi nono leo kunaleta uhakika wa kupata zawadi nono zaidi kesho. Yesu anahitaji tuweze kujifunza miguuni pake, tukaweze kupokea zawadi zitokazo kwake. Zawadi leo moja, zawadi moja leo inatuwezesha kupata zawadi bora katika siku ya kesho. Lakini katika sherehe za watu wengi, mara nyingi sherehe tunazozifanya hapa duniani, kitabu cha Ebeneza ukurasa 22, mara nyingi katikati ya msisimko usiokuwa na mfano, katikati ya furaha na shangwe, watu wengi wanapoteza macho ya kumuona Mungu ambaye ni muumbaji wao na kujielekeza katika mazingira ya sherehe hizo zinazopotosha. Mazingira kama hayo yanaibua na kuondoa akili timamu na vitendo vya wale waliopo katika sherehe hizo. Sherehe zetu nyingi zinaondoa ufahamu wetu kutoka kwa Mungu, zinamfukuza Mungu katika sherehe zetu, na mazingira hayo yanakuwa ni mazingira mazuri kwa mawakala wa shetani kuweza kufanya kazi. Mwandishi anasema, lakini kwa bahati mbaya mapazia ya sherehe hizo yanapoondolewa na uhalisia ukarejea, utimamu ukarudi, wengi wanaumia wakisikitika kwa maneno waliyosema, kwa matendo waliyoyatenda na kadhalika. Unapohudhuria katika sherehe ya aina hiyo na ukiwa hapo ukabaki na utimamu wa kiroho, basi hapo unaweza kujihesabu mwenye haki. Katika sherehe nyingi, wengi wanaporejeshewa utimamu wao badala ya sherehe, yanakuwa ni majuto yasiyokuwa na furaha. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 148 kinasema, kile kinachotolewa na dunia kinapendeza macho na kusisimua hisia, lakini hakileti hali ya kutosheka. Divai hugeuka kuwa uchungu, furaha kuwa huzuni. Kile kilichoanza na nyimbo na kicheko huishia katika shida na karaha. Vingi tunavyovifanya wanadamu leo katika sherehe zetu vinaishia katika uchungu mkubwa, katika huzuni kubwa, katika shida kubwa na karaha. Fikiri juu ya sherehe ya harusi iliyofanyika.
Gharama nyingi zikatumika katika sherehe hiyo. Lakini mwisho wa harusi hiyo ina jambo la ajabu. Baada ya harusi hiyo, kitu kinachotuashiria ni jambo la ajabu. Ndoa inavunjika, familia inabaki, kumbe ilikopa fedha nyingi, inabaki na madeni. Kwa jambo la kutaka kuwaridhisha wanadamu linaacha uchungu katika familia hii mpya. Hakika sherehe nyingi zimekuwa uchungu, huzuni, kicheko hakuna, wala nyimbo hakuna za furaha, bali ni shida na karaha. Mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aongeze sherehe zako na maisha yako yatabadilika. Mfalme Belshaza zamani zake aliandaa sherehe kubwa sana. Mfalme huyu akaagiza vyombo vya hekaluni viletwe. Daniel 5 fungu la 2, Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru avilete vile vyombo vya dhahabu na vya fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Mfalme anageuza vitu vitakatifu na kuvifanya si vitakatifu tena. Anachungulia mambo matakatifu. Anajaribu kwa uwezo wake na kwa fahamu zake na kwa amri yake kama mfalme kutumia vyombo vitakatifu. Kitabu cha Prophets and Kings ukurasa wa 43 kinasema, Belshaza aliruhusu kule kupenda anasa na kujitukuza kuchafue somo ambalo asingelisahau. Belshaza kwa kutumia vikombe vitakatifu aliviinua kwa namna iliyoonyesha utovu wa dini, akijiinua juu ya Mungu wa mbinguni. Belshaza akajiinua juu ya Mungu wa mbinguni, na baada ya kujiinua juu ya Mungu wa mbinguni, maneno haya yakaonekana yakiandikwa ukutani kwa kiganja tu: mene mene tekeri na pelesi. Maneno haya yakamfadhaisha mfalme. Mfalme akatamani kuelewa maana ya maneno haya. Daniel 5:7-8, Biblia inasema, mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru alete wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babel, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Wengi wetu leo tunapokutana na mambo magumu tusiyoelewa katika maisha, tunawauliza wanadamu. Wengi wetu leo tunapokutana na mambo magumu katika maisha, tunageukia kutafuta mashauri na tiba ya hayo mambo kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Lakini masaa haya ya mchana huwa leo, nataka nikuambie majibu yanapatikana kwa Kristo. Kristo anapoingia na kunena na mioyo yetu, ndipo tunapopata majibu. Mfalme akakosa majibu. Ndipo fungu la 9 Biblia inasema, ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa kwa sababu ya mfalme akafadhaika sana. Anatamani kuelewa nini maana ya maneno yale. Ndipo malikia alipopata habari, malikia akaingia katika ukumbi wa sherehe. Malikia akamkuta mfalme amefadhaika sana. Ndipo malikia akamwambia mfalme, Daniel 5 fungu la 10 hadi la 12, basi malikia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake akaingia katika ukumbi wa karamu. Malkia akanena akasema, E mfalme, uishi milele. Fikra zako zisikufadhaishe, wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake.
Na katika siku za baba yako nuru ya ufahamu na hekima zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadreza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufunua mafundo zilionekana katika Daniel huyu, ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi na aitwe Daniel, ataionyesha tafsiri. Leo mpendwa, mambo yanapokuwa magumu hayawezi. Korona inapozidi kushamili, ongezeko la saratani duniani, magonjwa ya moyo yanapozidi kuongezeka, wakati utoaji wa mimba likiwa ni jambo la kawaida tu na idadi ya vifo vinazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka kutokana na utoaji wa mimba. Hakuna suluhisho kwa wasomi wa dunia hii, hakuna suluhisho kwa viongozi wa dini wa dunia hii, hakuna suluhisho kwa mtu yoyote wa dunia hii, lakini suluhisho lipo kwa Mungu, na Mungu anasema tunapomtafuta kwa kutii maagizo yake atatujulisha mambo ya siri. Kitabu cha Ebeneza ukurasa wa 23. Vitu vyote vilivyo katika hekalu ni lazima vitunzwe katika hali ya utakatifu, na kwa matumizi ya hekalu pekee. Vinakuwa vimetengwa kwa ajili ya kusudi takatifu. Hizi dhahabu na shaba zilikuwa kwa ajili ya matumizi ya hekalu, sio kwa ajili ya matumizi katika ulevi na katika sherehe. Tafadhali, tafadhali, sio kila kitu unachoona katika kanisa la Mungu ni cha kutumia kwa shughuli yoyote. Hata hivyo, vitu hivi vilikusudiwa kutumika kanisani tu, vikiwa vimetengwa kwa ajili ya huduma ya kimbingu pekee. Sio kila kitu unachokiona kanisani chafaa kwa matumizi. Ebeneza ukurasa 23. Leo hii wengi wetu tunachukua zaka takatifu na sadaka ya Bwana ambayo ni dhahabu na fedha iliyokusudiwa kwa ajili ya matumizi ya kanisa na kuitumia kuandaa tafrija na sherehe. Wengi wetu tunatumia fedha hiyo iliyo takatifu katika matumizi ya anasa. Wengi tunatumia zaka na sadaka katika kununulia chakula. Wengi tunatumia zaka na sadaka katika kununulia mavazi. Wengi tunatumia zaka na sadaka katika shughuli za usafiri. Wengi tunatumia zaka na sadaka katika shughuli za biashara, shughuli za kilimo. Nataka nikuambie hilo ni kosa kama la Belshaza kuchukua vyombo vitakatifu vya dhahabu na fedha na kuvinywea pombe. Zaka na sadaka inatakiwa kutunzwa katika nyumba ya Bwana, wala sio mahali pengine popote, na sio vyema kuihifadhi nyumbani au kuitumia kwa sherehe na tafrija. Kwa hiyo, kabla hujaandaa sherehe, tafadhali hakikisha kwamba zaka na sadaka zimepelekwa katika hekalu la Bwana. Usitumie zaka na sadaka katika kumbi za sherehe. Usitumie zaka na sadaka katika anasa zako, maana maneno mene, mene, tekeli na peresi yatasomeka katika kuta za moyo wako. Mfalme baada ya kutumia vyombo vitakatifu, hukumu ikatangazwa na hukumu ikakatwa siku hiyo hiyo ya kwamba ufalme wako umeanguka, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Umepimwa katika mizani, nawe umeonekana umepunguka. Kitabu cha Ebeneza ukurasa wa 24. Wala usijidanganye, wala usije ukajidanganyika. Kuna wakati Mungu atatenda dhidi yako kwa vitendo vya ukosefu wa uaminifu unavyoonyesha leo hii. Kuna wakati mkono utaandika dhidi yako katika ukuta wa maisha yako. Usidhani Mungu anafurahia kushindwa kwako kuwa mwaminifu, hasa baada ya kutoa maonyo yote haya. Katika mahubiri Mungu hutoa maonyo.
Katika semina, katika majuma ya maombi, katika mikutano ya makambi na mikutano mingine mingi mingi mingi, Mungu anatoa maonyo. Ni dhahiri kwamba sasa unafahamu kweli yote. Na kwa kuwa unafahamu kweli yote, Mungu anataka utubu. Tunapoifahamu kweli yote na kuendelea kukaa katika dhambi, kitabu cha Waebrania 10 fungu la 26 hadi 28, Biblia inasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Kwa kutokuwa waaminifu mawakili wema na waaminifu katika maisha yetu, kwa kutokuwa mawakili wema na waaminifu katika mavazi yetu, kwa kutokuwa mawakili wema na waaminifu katika mitindo yetu ya maisha, kwa kutokuwa mawakili wema na waaminifu katika ndoa zetu, kwa kutokuwa mawakili wema na waaminifu katika familia zetu. Na tunafahamu kweli yote, tunafahamu ujuzi wa ile kweli yote, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi zako. Utapotea kama mavi yako mwenyewe unapoendelea kukaa katika dhambi. Nitapotea kama mavi yangu mwenyewe nitakapoendelea kukaa katika dhambi. Ndiyo sababu Mungu anasema tutubu. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 306, wakati tunapoendelea kukaa katika dhambi, inawezekana ndiyo muda wa hukumu yetu ikatamkwa. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 306, fasili ya Mwarumbili, maneno haya yanasikika: wakati mtu wa biashara amezama katika kutafuta faida, wakati mpenda anasa anaendelea kutafuta na kujifurahisha katika hiyo, wakati binti mpenda mitindo ya kisasa anaendelea kupanga mapambo yake, huenda ni katika saa hiyo hakimu huyu wa dunia yote, yaani Yesu Kristo, atakapotamka hukumu hii: umepimwa katika mizani, yaani amri 10, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Wapendwa, inawezekana ni dakika chache tu baada ya kusikia sauti hii, maneno haya yakasikika katika maisha yako: umepimwa katika mizani, yaani amri 10, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Lakini kwa muda kitambo huu, muda mfupi ambao tunao, kwa muda huu mchache ambao tunao, kitabu cha Ebeneza ukurasa wa 24, maandishi yanasema hili ndilo jambo pekee, hili ndilo jambo pekee, jambo hasa linalowatokea wengi wetu leo hii ndani ya kanisa la Mungu. Baada ya Mungu aliye mkuu kutubariki kwa rasilimali za kuhudumia maisha yetu ya kibinadamu, tunahamisha utiifu wetu na kuweka kwa vitu vidogo vyenye ubinafsi. Tunaishia kwenda kando. Kitendo chochote cha ukosefu wa uaminifu tunachojihusisha nacho, ikiwa ni pamoja na kukataa kumrudishia Mungu zaka na kutoa sadaka kwa uaminifu, ni udhihirisho kamili wa kiroho kwamba tayari tumeenda kando, tunaabudu miungu mingine. Ni lazima tumrudie Bwana. Kama kanisa la Mungu la Waadventista Sabato, katika sehemu nyingi sana hatukwenda sawa. Kama washiriki katika sehemu nyingi hatukwenda sawa. Kama viongozi ndani ya kanisa la Mungu kwa muda mrefu hatukwenda sawa. Ni lazima tumrudie Bwana kwa mioyo yetu yote. Yoel 2 fungu la 12, Biblia inasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Ni wakati wa kumrudia Bwana. Kitabu cha Ebeneza ukurasa wa 25. Usipotubu mpendwa, usipomrudia Bwana, usipotubu muda si mrefu, mkono wa Mungu utaandika katika ukuta wako. Umepimwa katika mizani, nawe umeonekana umepunguka. Sasa wajibu ni mmoja tu, ni kutubu sasa. Maana wakati uliokubalika kwa ajili ya wokovu wetu ni sasa.
Matendo 2 fungu la 38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo 3 fungu la 19, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Nami nakwambia mpendwa, ni muda wa kutubu. Kitabu cha Ebeneza ukurasa 25. Kumbuka kwamba uwakili unahusisha kuchora mstari kati ya kile kilicho kitakatifu na kile kisichokuwa kitakatifu na kuvichukulia vyote katika nuru hiyo. Utakatifu ni wa Mungu na kinyume chake ni cha muovu. Ni dhahiri kiasi hicho. Kwa kuwa ni dhahiri kiasi hicho, wote watakaokubali kuwa mawakili wema na waaminifu hao, Ezekiel 44 fungu la 23, Mungu anasema, nao watawafundisha watu wangu tofauti iliyopo kati ya vitu vitakatifu na vitu vya siku zote, na kuwafundisha kupambanua kati yaliyo machafu na yaliyo safi. Ili Waadventista wa Sabato tutoke tukawahubirie watu, tukawalete watu kwa Kristo, lazima tuwe mawakili wema na waaminifu. Lazima tuwe mawakili wema na waaminifu kabisa katika maisha yetu. Tunapojitoa hivyo, nataka nikwambie mpendwa, tutampokea Yesu na tutakuwa tuna uwezo wa kutofautisha vitu vya kawaida na vitakatifu. Ninawezaje sasa nikafanikisha haya yote? Matendo 22 fungu la 16, Biblia inasema, basi sasa unakawilia nini? Unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliitia jina lake. Mpendwa unayesikiliza sauti hii katika masaa haya ya mchana huwa leo, nakwambia simama ubatizwe. Ninawezaje nikabatizwa? Unaweza ukawasiliana na namba hizo. Unaweza ukawasiliana na mchungaji, unaweza ukawasiliana na mzee wa kanisa, unaweza ukawasiliana na kiongozi wa idara, nao watakupa maelekezo mema ya namna unavyoweza ukabatizwa. Haijalishi uko Tanzania, uko nje ya Tanzania, uko Dar es Salaam, uko nje ya Dar es Salaam, mahali popote ubatizo unaweza ukafanyika. Na mara baada ya korona, watu wengi wataingia kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Sasa mpendwa, unakawilia nini? Simama ukabatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukaliitie jina lake, kwa maana huyu Yesu Kristo anakuja upesi sana. Na kwa kuwa anakuja, wapendwa, tufumbe macho tuombe. Baba wa mbinguni, ni somo zuri sana mchana huu wa leo. Katika ukumbi wa sherehe wengi wanapoteza maana ya maisha yao. Katika ukumbi wa sherehe wengi historia za maisha yao zinafungwa vibaya. Katika ukumbi wa sherehe kuna watu wa Mungu wanaolitangaza jina lako. Tufanye sote tukae mawakili wema na waaminifu, tutakaoweza kutofautisha vitu vitakatifu na vitu vya siku zote, tutakaoweza kuchagua mambo mema na kuyakataa mabaya, tutakaowaongoza wengi sana, wadogo kwa wakubwa, masikini kwa matajiri, katika msalaba wako. Kila mmoja wetu anayefikiria kufanya jambo hili, ninakusihi Baba wa mbinguni, kwa kuwa ameadhimu moyoni mwake, mpatie nguvu ya kushinda na kushinda. Wapo watu ambao inawezekana wakajitoa kwa ubatizo wanaposikia masomo haya na wakawasiliana na wazee wetu katika namba tulizoziweka hapo mbele. Wabatize katika Roho, wabatize katika moto, wabatize Baba watu wako, kwa maana wamefanya uamuzi sahihi kujiandaa kwa ajili ya ujio wako. Asante kwa maana naamini utaendelea kwa pamoja nami, ukiendelea kutubariki na kutuongoza katika vipindi hivi katika siku hizi zilizobaki chache, kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, amina. Rafiki, usikate tamaa. Yesu Kristo anakupenda sana, na kwa kuwa huyu Yesu anakupenda, anahitaji uweze kumpokea.